Tattoo mpya iliyochorwa kwenye mkono wa Rayvanny ambayo ni ya mzazi mwenzake Fayma imezua maneno mengi sana. Niko na kile ambacho amekizungumza DC Mwijaku, lakini pia niko na kile ambacho amekizungumza Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake pale. Ila sio kesi, inabidi nikupitishe kwanza kwenye ujumbe wa Mwijaku, halafu tutarudi kwenye tattoo yetu. Ufahamu tu kile ambacho Mwijaku anahisi Ray anakosea mpaka sasa hivi. Mtazamaji, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa vizuri kwenye mambo za kuchora tattoo, Makonde yuko pale bana. Harmonize na tattoo ni dam dam milele, na amekuwa anafanya hivyo mara nyingi. Leo Ray kwa mara ya kwanza pia anaingia kwenye sijui niite skendo, sijui niite vipi, baada ya kuchora tattoo kwenye mkono wake kiganjani kwa nyuma hapa. Hii tattoo inasomeka Fayma, na sasa hivi bana, Mr. Chui ameingia mazima kabisa kwenye penzi la mtoto mzuri wa Kitanga. Sasa hivi da Fayma kweli umejua kumweza bana. Mwijaku anasema kumchora tattoo sio kumheshimisha mwanamke, muoe umpe heshima na apate baraka za Mungu. Umemtesa sana na wasambaza UTI sugu. Bana, sijui kama umenielewa, naweza nikarudia kwa faida yako. Kumchora tattoo sio kumheshimisha mwanamke, muoe umpe heshima na apate baraka za Mungu. Umemtesa sana na wasambaza UTI sugu. Unawafahamu anaowazungumzia Mwijaku, siwezi kuja kuwaongelea sana hapa, lakini Mwijaku unajua anamwongelea nani. Hapo chini pia Mwijaku ameandika kama unampenda kweli muoe na sio utoto wa kuchora hizo swaga hizo swaga za kuchora chora tattoo. Rayvanny, mimi nakuomba muachie Makonde. Bana Mwijaku huaga na vitu vyake bana. Lakini kwenye Instagram account ya Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, ameshare pia picha hiyo hiyo, video clip ya Ray akiwa amechora tattoo ya Rayvanny. Ameandika kadogo kangu sasa hapo roho kwatu Rayvanny, akimaanisha baada ya hapa Fayma roho kwatu kabisa. Unafahamu pia kama Rayvanny anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wanampenda sana Rayvanny, yani kwenye lolote lile yeye yuko pale kwa ajili ya kumpambania Mr. Chui, na hii amekuwa anaifanya mara kadhaa. Tumeona pia vile ambavyo amevumilia kumsubiri Chui arudi kwenye maisha yake na mambo mengine yaweze kuendelea. Yamezungumzwa mengi sana baada ya Ray kuchora tattoo. Unafahamu tattoo ambazo zilikuwa zimetrend sana kibongobongo ni tattoo ambayo alikuwa ameichora Harmonize ya Kajala Masanja akiwa na Paula, ambayo baadaye baada ya kuachana tumeona amekuja kuivuruga pale mguuni, amechora vitu fulani hivi vya hovyo kweli. Na Harmonize amekuwa akomi because mara ya kwanza alichora tattoo shingoni ya ambayo ilikuwa na alama K akimaanisha Kajala, lakini pia Kajala alikuwa na H ambayo alikuwa ameichora shingoni kwake, lakini baadaye yeye pia baada ya kuachana na Harmonize alikuja kuidelete kwa kuikorokochoa fulani hivi. Harmonize pia alifanya hivyo, lakini baada ya wao kurudiana alichora tena. That's why pia kwenye ujumbe utamsikia Mwijaku akisema haya mambo mwachie Konde Boy aendelee kufanya hizi mambo za kuchora tattoo, lakini si wewe mtoto wa Kinyakyusa. Chini pale Mwijaku anasema Wanyakyusa hawako hivyo, hebu hizi mambo mwachie Konde bana. Lakini hivi ndivyo Rayvanny alivyoamua kufanya. Wakati mimi nakujuza mengine kibao, utaanambia pia kwenye maoni. Unahisi kwa ndugu zetu celebrity hao watu maarufu, hizi tattoo zina nguvu gani kwenye mapenzi yao? Kwa zimekuwa ni tabia ambayo wapo nayo. Mtu ambaye nimeona hana sana hii tabia ya kuchora chora tattoo wanawake zake ni Diamond Platnumz. Ana tattoo nyingi mwilini mwake, lakini si mtu sana wa kuchora chora tattoo za wanawake zake, yani hana hiyo tabia. Nakumbuka tattoo ambazo zimewahi kutrend pia ni tattoo ya Shilole na Nuhu Mziwanda pia, ambao baadaye ilikuja kubadilishwa na kuwekwa vitu vya hovyo kweli pale mikononi. So kwa Platnumz sijai kuona hiyo kitu, lakini Ray pia hajawa na hii tabia cause hata Paula hakuwahi kuchora tattoo yake, ila Rayvanny amemchora tattoo kwa mara ya kwanza. Kama aliichora maybe ya kutuonyesha, lakini sidhani kama ingekuwa asili cause tunawafahamu wa jamaa. So Fayma tayari tattoo ipo pale mkononi kwa Rayvanny Chui. Unahisi inaongeza chachu kiasi gani ya upendo baada ya kuchorwa tattoo, especially kwa mwanaume wako? Maybe wewe pia umeichora. Share na sisi upendo na kile ambacho unakiaminia kupitia his tattoo. Rayvanny kafika sasa hivi, yaani unaambiwa haambiliki hasikiki. Juzi pia nilikujuza kwamba Rayvanny alituambia nini kuhusiana na mambo yake yeye pamoja na Rayvanny baada ya kusema siambiliki na sisikii, yani nimefika kama mabegi nimeatua kwa bwana Rayvanny. Ebana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Let me sign out mide yapo yapo inaitwa Hot Chamber.